Kaka, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za saizi?
Mzuri, habari za leo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Natumai hapa ni Vingunguti.
Hapa
Vingunguti ipi?
Vingunguti, tawi la Simba
Tawi la Simba.
au Kichangachui.
Namuulizia ama Kichanga?
Kichangachui.
Okay, namuulizia dada mmoja anaitwa Fatuma ama Mbujeje.
Fatuma ama Mbujeje?
Mbujeje. Anasema maarufu jina lake Mbujeje, lakini mwenyewe anaitwa Fatuma.
Kwa Fatuma umefika.
Wapi?
Kwa Fatuma nyumba hii unayoiona hii.
Hiyo hapo.
Ehe.
Aha.
Natumaini hapo ukishafika hapo ukipiga hodi, ukikaribisha basi utamuulizia utampata.
Okay, nashukuru sana.
Amina.
Asante.
Inshallah.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante. Jamani, hodi humu ndani.
Karibu.
Asante.
Da Mariam jamani wao.
Hey. Wow.
Karibu dadangu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu, nimefurahi na mie pia.
Nimefurahi.
Mimi nikajua huko wenzetu watu wa juu ndo wanatembelewa, kumbe mpaka sisi Uswahilini umetuona kwa macho mawili.
Mwenzangu. Umeona? Kabisa.
Hatimaye macho kwa macho Mbujeje na Damalia.
Umeona?
Karibu, nimefurahi sana jamani, karibuni sana.
Asante. Asante. Na mimi nakumbuka nilikuwa nafanya program ilikuwa kwa naibu waziri wa nishati Judith Kapinga.
Karibuni jikoni kwangu. Mashallah,
Ehe, nikamwambia jamani, watu wa Vingunguti huko Buguruni, Gongo la Mboto, ipo siku nitakuja.
Hatimaye umeingia kwetu leo Vingunguti, mashallah.
Hatimaye mara ngapi tumeahirisha mara ngapi vile?
Nimeailisha mara tatu nikawa mpaka najisikia vibaya. Nikasema kwa sababu kwetu Uswahilini labda hawakupendi kutokana na mandhari za Uswahilini, lakini kumbe fikra sivyo na vitendo.
Aka. Umeona eh?
Hatimaye mmekuja jamani, asanteni sana, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Karibu jikoni kwangu jamani, karibuni.
Asante. Asante. Nimefurahi leo kuja kukutembelea Vingunguti.
Nimefurahi zaidi yako jamani. Nimefurahi sana, karibu.
Hii wanaita Vingunguti gani?
Hii ya Damaria wanaita Vingunguti kichanga chui, karibu.
Ah.
Hii inaitwa Vingunguti kichanga chui.
Naona umepika mapema.
Nimepika mapema sana, lakini pia kilichonifanya nipike mapema imenisupport hiyo gesi.
Pilau inaonekana nzuri.
Mashallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hili kwa hili ni ndo unauza. Wewe kwa ni pilau tu?
Nauza. Nauza pilau tu, sitaki hata kujichosha.
Okay. Na chakula chote kinaisha.
Kinaisha hapa penyewe nipiga kidogo kwa sababu ya sikukuu, lakini napikaga hapa kilo 10, kilo 8 na wateja zangu mimi wa kusambaza.
Okay. Kama hapa tayari kishaiva.
Hapa tayari kishaiva, nataka nikaange tu hapo fasta kwa sababu nina gesi. Chap kwa haraka kwenye gesi na kaanga mchicha kwa ajili ya mboga za majani. Si unajua damu mwilini muhimu.
Kabisa.
Nilikuwa na wajali wateja zangu kiivo yani.
Kachumbari ushakata.
Kachumbari tayari shakata kachumbari pambe mpaka matango kwa afya yako pia.
Hey. Basi leo mimi nitashiba.
Utashiba ndugu wangu, hata usijali.
Hii ndio Vingunguti.
Hii ndio Vingunguti ukichelewa mkuti. Hii Vingunguti ndugu wangu.
Nimefurahi Vingunguti ukichelewa mtu mkuti.
Umkuti mtu ukichelewa Vingunguti. Kwa ndio hiyo jamani, karibuni sana. Yaani kwanza hata sijaamini kama mtakuja.
Kweli? Maana tumeahirisha mara tatu.
Sana. Mara tatu, yani hatimaye leo mmeingia. Yani sijaamini kabisa kama mtakuja kwa kweli.
Hapa naona wali wako umepika kwa kutumia mkaa. Unaweza ukanipa elimu ya mkaa na elimu ya gesi kidogo kwa mtazamo wako?
Shoga yangu, mtazamo wangu elimu ya mkaa na elimu ya gesi, elimu ya gesi iko vizuri kuliko elimu ya mkaa.
Ehe.
Si benzi kwa sababu gesi ndio zimekuja sasa hivi, hapana. Lakini pia tumekuja kurahisishiwa haya mambo ya gesi kwa sababu zamani ukipika kwenye mkaa muda mwingine kipindi cha mvua kikifika, mvua muda mwingine mabanda mengine ya mkaa
Yanavuja.
yametoboka, yanavuja.
Ehe.
Kwa kama mabanda mkaa yanavuja, matokeo yake hata mkaa ukienda kununua umeloa. Ukitaka kupika matokeo kitu unatoa kibichi. Hata kama fundi wa kupika unaonekana hujui kupika kwa ajili ya mkaa.
Hujui kupika.
Lakini kwenye gesi, ai shoga yangu, chapu kwa haraka. Una wateja zako haraka haraka, unaanza kwanza kuchemsha maji, bubu unaupika vizuri kwenye gesi. Tena unaupika unapikika.
Kweli? Yaani mkaa ulichukua umekuwa kupandia.
Mkaa nimechukua kwa juu tu, lakini mimi nimepikia hapa hapa kwenye gesi. Yaani gesi yani chapu kwa haraka.
Okay.
Si unaona hapa kuna wateja zangu wengine wanapenda sana mchicha, wanapenda mboga za majani.
Sasa hizi mboga za majani hapa nikikaanga na kaangia haraka sana. Hapo nikianza kupakua mpaka namaliza, sina chakula tena kinachobaki.
Kuna kitu nilisikia kwamba eti huku gesi ikiisha huwa mnaweza mkaazimana.
Tunazimana shoga yangu. Mambo ya moto haya tunazimana vizuri sana. Sio mara moja wala sio mara mbili.
Unamwambia tu shoga yangu niazime gesi.
Shoga yangu, niazime gesi yako kidogo nikampikia mwanangu chai. Niazime gesi yako kidogo nikasonge kiugali changu, vidagaa nitaenda kununua.
Na anakupa mtu.
Anakugeia, ndio maisha yetu tunayoishi. Kama tunazimana sabuni za kuogea, kwa nini tusizimane jiko?
Mm.
Yaani haya siko ni maisha ya kawaida sana.
Ha.
Nyie uzunguni huko sasa ndio mambo kama hayo mwayawezi. Hayo mambo ya Mbezi kupika kwa kuazimana gesi, ikiisha mwenyewe umechunda.
Ya kupikwa.
Kimaliza ndio umemaliza. Kisi sasa ukimaliza huko umepata ukosi.
Mbujeje au kina nani?
Hao ni ndugu zangu tu.
Ah.
Ndugu zangu, marafiki zangu, si unajua mimi hapa mtu wa watu.
Eh.
Nyumba yangu haiwezi kukaa upeke nikae kimya.
Mm.
Haiwezekani. Mimi hapa hao ni ndugu zangu wamekuja kunitembelea.
Aha. Kuna ile dhana imejengeka kwamba hawa watu wa huku labda hawatembelewi. Tulisema kabisa kwamba tutakwenda kila mahali, kwamba leo tuko Vingunguti, lakini wakati mwingine tutakwenda Buguruni, wakati mwingine tutakwenda Gongo la Mboto, tutakwenda kila sehemu na tutapita kwa watu mbalimbali kila maeneo. Ni si kwamba tu kwamba mambo ya nishati safi ya kupikia ni labda ni ya viongozi peke yao au watu maarufu peke yao, lakini hata watu wa kawaida pia tunapaswa kwenda kujua. Tunapomkuta ametumia mkaa ni sawa, lakini pia tunaweza tukampa elimu ya gesi. Kama hapa leo tupo kwa Mbujeje na atatujuza kama utofauti wa mkaa na utofauti wa gesi. Kumbe unaweza kabisa kuwasha.
Nawasha si ndio kila siku mwenyewe napikia da Mariam. Napikia kila siku gesi, mwenyewe nishaielewa sasa hivi gesi sana.
Ushaielewa. Mbujeje, kuna kitu nataka ni huku mambo ya kutunzana ndio yenyewe.
Oh.
Lakini je, katika kutunzana kwenu huwa mnatunzana labda mshai kutunzana majiko?
Yaani kwa sasa hivi hiyo jambo la kawaida da Mariam, kwa sababu watu wanajua jiko ni kitu muhimu. Ukimpelekea mtu beseni mfano, huwezi kumpelekea mtu beseni bila kumpelekea jiko, kwa sababu anapikia uji wa mtoto na nini?
Mm. Mm.
Lazima umpelekee jiko la gesi.
Ah.
Mfano kama mimi hapa mwanangu alituzwa showcase na jiko la gesi.
Mm.
Alituzwa showcase kwa ile nini ile ya kuwekea jiko.
Yaani ile plate juu.
Huwezi kuweka ile pale bila jiko. Kwa anatuzwa ile pale na jiko full.
Okay. Ina maana huku Vingunguti wengi wanatumia pia nishati safi ya kupikia hii gesi.
Hii asilimia kubwa. Asilimia kubwa.
Kweli?
Asilimia kubwa tunatumia gesi.
Ah.
Asilimia kubwa gesi. Kwanza chakula chake kinatoka. Kwanza sikia hata hivyo vitunguu vinavolia Damaria. Vinalia ni vya muivo kabisa.
Ingekuwa mkapa ingekuwa shughuli.
Ingekuwa mkaa sasa hivi vishalala hapa bado kabisa. Lakini hapa chapo kwa haraka.
Na kama mfano mtu ametunzwa hajapelekewa jiko inakuwaje?
Yani sasa hapo mtu muda mwingine anaweza kumtafuta mwenzio ugomvi, kwa sababu muda mwingine anakuambia kabisa, kama mimi niliwaambia nataka jiko la gesi, baada ya kuona maisha ya gesi rahisi.
Mm.
Kwa hiyo aliniletea mzigo, nikamwagiza kabisa niletee na jiko la gesi. Kwa hiyo kaniletea jiko la gesi.
Ah. Leo nimekuta umevaa ushungi shoga yangu.
Nimevaa ushungi shoga yangu, maeneo niliokuwa nahitaji stara zaidi.
Ah.
Kutokana na nini nikisema nitoe ushungi, nywele zangu nimefumua. Kwa hiyo nywele nimefumua, mara kuhangaika kwenye kupika, naweza nikaingiza nywele kwenye chakula.
Ah.
Nikiingiza nywele kwenye chakula, matokeo yake watu wanaweza kuingiza kwenye uchawi.
Mm,
Umeshaona? Kumbe mchawi mimi mwenyewe mfanya biashara, kuacha nywele wazi zikaingia kwenye chakula.
Lakini kuna watu sasa ambao ni mamalishe wakipika wanaacha kichwa wazi.
Sasa hao kidogo wanahitaji elimu damali. Sasa ukipika mama lishe lazima ujistiri, vazi la stara linahitajika.
Mm. Huku Vingunguti kusutana jambo la kawaida.
Jambo la kawaida sana. Sio kusutana mpaka kupigana. Alafu tukishapigana ugomvi maisha yanaendelea kama kawaida.
Ehe.
Haiwezekani umepigana mwenzako unune, utamnunia nani? Maisha yako yenyewe amekununia, utamnunia mwenzio utaweza?
Ngoja, mnapigana jioni, kesho asubuhi mnaongea.
Yaani mnapigana jioni, usiku mnaongea. Kabla hata asubuhi ya kujiacha, mipango ya kesho mpange wote.
Mm. Na ishai kutokea watu wanapigana afu
Juzi tu hapo wamepigana ndugu zangu wawili, Swaumu na mwenzie Hepe.
ilikuwaje? Ilikuwaje ni?
Walikuwa wanadaiana.
Ehe.
Bibi Hepe alikuwa anadaiwa.
Ehe.
Alivyokuwa anadaiwa bibi kama yule akawa yule nani Swaumu akawa anasema mwenzangu mimi na mwanangu anaumwa.
Eh.
Umeenda kutunza huko kupona shughuli ya msichana mmoja hivi anaitwa Zuu.
Mm.
Umeenda kumtunza Zuu, hujanilipa hela yangu, mimi nataka hela yangu.
Mm.
Umeona? Akaambiaje na mwenyewe wewe mwenyewe ulivyokuwa nilivyokuja kukutunza.
Mm.
Na kuna watu wengine walikuwa wanaumwa.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa wewe kuumwa, mimi kwenda kutunza ile hela yako nitakupa.
Mm.
Mama mama. Kwa hiyo hela yako mimi nitakupa.
Mm.
Kibiti nikaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kauli zikawa hazijashibana, wakagombana.
Mm. Wakapigana.
Wakapigana, lakini wamepigana mchana, jioni wamekaa meza moja.
Haki ya Mungu.
Wanaongea kama kawaida.
Na wanaelewana kama kawaida.
Hapo walipopigana nani kampiga mwenzie?
Mwenzangu sasa yule alompasua mwenzie sasa ndo anaonekana kapiga. Kwa sababu yule kamlukia kichwa mwenzie cha dharura. Si unajua kitu cha dharura unakuwa wewe hujajipanga. Yaani aliposema mara nkaa na mpasuko, lakini kama angewajipanga na anakunja nguo anafanya nini angejipanga, wangepigana wote.
Ehe. Eh. Kwa hiyo huyo aliopigwa kichwa.
Alopiga kichwa ndio yeye pika nani, alafu na yeye tatizo zake ana huruma sana kwa sababu yule mwingizie mkono wake sio mbovu. Kwa kaona yani kamuonea huruma tele kumvuta mkono unajua?
Mm.
Yaani kamuacha mwenzie kamuonea huruma. Sasa ile huruma yake kaja kumzuru mwenyewe.
Ah ah.
Sawa sawa kama na nyoka.
Ah ah.
Nyoka kaja.
Lakini kesho yake hapo wanaongea vizuri,
Kesho yake yani mpaka leo ninavyokuambia na shughuli tunapanga wote hapa, tunaenda wote shughulini na sali tunakatiana.
hivi ikitokea mtu amekutunza alafu yani amekutunza alafu hujamtunza inakuwaje?
Utalipa hivyo vitu.
Eh?
Utalipa sasa hivi kwa sababu hakuna kupeana. Ndugu yako yule mwenzako kaja kajinyima, kama mimi hapa unavyoona Damali mnaungua moto na kuletea kitu changu na kuja kukutunza, alafu umechukua kama cha kwako umetulia nyumbani kwako tu, inawezekana kweli?
Eh. Eh. Haiwezekani.
Inawezekana wapi?
Mm.
Haiwezekani. Kwa vitu kama hivyo ndio hivyo yani.
Aha.
Nakuja vinaleta shida.
Ilishawahi kukutokea labda umeenda kwenye shughuli umerudi usiku na njaa na unataka kupika lakini wakati huo una gesi? Ilishawahi kutokea?
Mimi ishawahi kunitokea na ndio maana napenda sana gesi Damali.
Eh.
Ishawahi kunitokea, lakini sasa hivi kwa sababu ndani na mayai nayo, unga nao, nikisikia njaa hata usiku nakuja nasonga kigali changu, nakaanga mayai yangu, nakula, maisha yanaendelea. Lakini ishawahi kunitokea siku nimerudi kwenye shughuli, njaa inaniuma hatari.
Na mimi. Ehe,
Alikatisha vitambaa huyo mtu shilingi 20,000 afu chakula hakuna.
ikawaje? Yaani kwenye hiyo shughuli mlienda kitambaa?
Hamna chakula. Tuliambiwa kuna chakula.
Ehe.
Kwa mimi sikula nyumbani, nikamwambia wanangu nyie kuleni mmalize, mimi naenda kula huko shughulini.
Ehe.
Nimeenda kule nimerudi, matokeo yake hapa chakula hakuna, kule chakula hakuna.
Saa ngapi hiyo sasa?
Usiku kama saa 8 ndo naingiza na hapa.
Ehe.
Niliona matatizo ya fundi mwenzio.
Ehe.
Hapa fundi bati ili kalikosea hapa, hapa angefanya hivi, hapa angefanya hivi, hapa angefanya hivi. Unajua ukiwa na njaa ndio vitu tofauti unaviona.
Eh, unaviona eh.
Bibi pesa mimi siku niliona matatizo ya fundi aliyokosea kwenye nyumba.
Ehe.
Lakini baada hapo ndo yani hapo sasa ndo kama shughuli ya mwanangu bado wiki moja mbele.
Baada hapo sasa ulifanyaje?
Ndo nikaomba jamani, mimi analeta nani meza ya vyombo ya meza jikoni, aniambatishie na gesi.
Mm.
Kwa hiyo nikaletea.
Na huku gesi ni shilingi ngapi? Kwa mfano una mtungi huu wa kilo 6. Ikisha ukienda kujaza ni shilingi Ah.
25,000. 25,000, lakini 25,000 ukipiga mahesabu ya mkaa huwezi kutumia 25,000, yani ina urahisi.
Unakaa nayo kwa muda gani?
Mwezi na nusu.
Mwezi na nusu. Ina maana siku 45.
Siku 45. Kwa shilingi 25,000 ndo nakaa nayo siku 45.
Ina maana hapo siku 45.
Ukija kupiga mahesabu kwenye mkaa kwa mwezi tu 45,000, mwezi kama mwezi.
Kwa siku ukinunua mkaa
Mwezi shilingi 45,000. Yaani ukipiga ukinunua mkaa unatumia kwa mwezi mmoja 45,000, kila siku 1500.
1500.
Siku 30 shilingi 45,000.
Mm.
Kwenye gesi umetumia siku 45 kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo gesi bado inatupa urahisi. Basi umeelewa hapo Damali au bado hujanielewa?
Umeona? Nimekuelewa, yani nimependa hiyo elimu, yani ndio maana nimebaki kukushangaa. Kwa mfano gesi ukienda kununua kwa shilingi 25,000, ina maana kila siku unatumia 500.
500 unapika vyakula vyako vyote.
500, 500, 500, 555. Ina maana 500 na elfu hamsini, 555, ina maana unapika kwa muda wa mwezi mmoja, yani kila siku 555, 555 kwa muda wa siku 45. Lakini hapo unatumia shilingi 45,000, lakini wapo unaenda kupima mkaa.
Mkaa yani kupima ndio itokee sana. Sio mara kwa mara, mimi sipimi mkaa mara kwa mara.
Okay, unanunua gunia.
Gunia ndo nakuaga na gunia langu hili hapa limeisha.
Aha, huu ndo hiki kigunia ndo shilingi 45,000.
Shilingi 45,000.
Ha?
Kwa ndo kimeisha iko hapo sasa. Kwanza yani kabla ya yote tumeona gesi urahisi wake.
Eh.
Sasa hivi tayari mboga yetu mchicha tayari, yani chapu kwa haraka. Mambo tayari. Umeona?
Mm.
Yaani mambo tayari, mchicha kwa ajili ya lishe.
Na nimeona mchicha wa kijani yenyewe kabisa.
Mchicha kijani sasa hapa nataka nikinini nikiwekea nikikupakulia na chakula uonje, ukiwa unaonja na pilau na mchicha pembeni. Si unajua mboga za majani hizi zina raha yake.
Sawa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ina maana hapo Mbujeje ushapata elimu ya matumizi. Sasa kuna mtu mwingine anakuambia gesi ni ghali kuliko mkaa.
Gesi sio hali bwana.
Eh?
Gesi sio hali. Damali ya mgesi ni rahisi sana. Ukimwona hivyo wewe bado mwanamke ambaye hajitambui au bado hajielewi.
Eh.
Lakini mwanamke anajielewa, Damali gesi ni rahisi sana.
Kweli eh?
Sana. Mimi gesi chap kwa haraka, si hapa nimemaliza. Wewe hapa kabla hata tujamaliza kuna nini kuhojiana, mchicha ushaiva uone.
Ushaiva, ni kweli.
Mambo kama ya haraka.
Ni kweli. Kwa hiyo gesi ina haraka na gesi ni nafuu.
Sana.
Na umeanza kutumia mpaka sasa hivi umetumia gesi kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi toka nimeanza kutumia gesi na muda Anza mwezi wa 6.
Mm. Mwezi wa 6 mwaka, mwezi wa 7 mwaka huu.
Tuseme mwezi wa 7.
Aha, ambapo baada ya kupata na mwitikio wake huku ukoje kwa ndugu zako, kwa jamaa zako ambao unaowajua na unaowafahamu kabisa kwamba hapa
Kwa picha linaanza sisi Mkekani wote tuna gesi. Asokuwa na gesi hakuna.
Kumbe mna kitu kinaitwa timu Mkekani. Yaani ukiniambia timu Mkekani unamaanisha nini?
Timu Mkekani manake sisi wenyewe yani ni familia yetu moja.
Okay. Na je, tukiachilia hiyo timu Mkekani inakunufaisha vipi sasa na biashara yako gesi?
Gesi inanufaisha na biashara yangu, si unaona hesabu ulizopiga? Yaani manake kwa pesa inayozidi ni faida yangu inakuja nyingi kwangu.
Okay.
Ushafahamu? Kwa ndo hivyo yani hapo mwenyewe pia vile vile nashukuru. Kwanza Damariam kuja huku kwetu Vingunguti leo, ngoja kwanza nikuonjeshe pishi na kuchagulia nyama ile steak steak ile. Yeah.
Nitafutie ambayo haina mafuta mafuta. Mimi sipendi nyama mafuta.
Utaki kitambi?
Kwa hiyo hicho ndio unanipakulia mimi chakula changu? Asante.
Nakupakulia chakula chako hapa.
Nitashiba jamani, niko Vingunguti. Niko Vingunguti Kichangachui hapa. Kwa anaitwa Mbujeje.
Kwa Mbujeje. Unatumia kachumbari?
Kachumbari, nikie tu vitunguu vitunguu.
Vitunguu vitunguu unapenda?
Ndo napenda.
Matango matango.
Na matango pia ni.
Si unajua tena huku kwetu vitunguu vyenyewe vya kutafuta kama unatafuta maji bombani.
Lakini huku maji naona sehemu nyingi maji yanatoka.
Maji yanatoka, maji sisi huku maji yapo.
Mnatumia maji gani?
Tunatumia maji ya chumvi, tunatumia maji ya nua. Maji design yote tunatumia. Karibu Damariam, karibu bwabwa.
Asante. Mbujeje, kuna swali nataka nijue huku jamii imepokeaje swala la matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Oh.
Samia Suluhu Hassan?
Huku kwa kumuunga mkono Mama Samia wako vizuri sana, kwa sababu nikisema wako vizuri namaanisha sisi wote.
Kweli?
Wote sisi tunatumia gesi. Na humu ndani asilimia kubwa humu ndani wote wana gesi. Hapo kuna mdogo wangu Kijeba, kijumbe mwaminifu, ana mitungi mitatu ndani.
Ndio.
Maanake ukishaua anapikia ua, ukishaua anapikia ua. Kwa hiyo yani watu wanaona ukiisha sana kabisa Damariam.
Watu wamepokea vizuri kabisa. Okay.
Wampokea vizuri sana kwa sababu yani hivi vitu vinakupa urahisi wewe mwenyewe. Yaani watu wameleta hivi vitu ili wakukwamue wewe mwenyewe.
Inawezekana ukanasema kwa sababu ni labda ni watu wako wa karibu. Lakini sasa mimi labda unazungumzia labda ni watu wako wa karibu ambao wote ninyi lazima mna gesi. Lakini kunawezekana kuna watu ambao hawajapokea hili jambo huko Vingunguti.
Huku Vingunguti Damariam mtakuwa muongo. Yaani niongee kabisa ukweli kutoka moyoni. Uongo dhambi, ukweli thawabu. Basi hizo thawabu zingine jichotee kwa kuongea ukweli. Kwa hiyo huku gesi watu wanatumia sana. Na hapa ukisema bwana kama kweli wanatumia, katuleteni mitungi tuwekeni hapo. Tutajaza mitungi hapo nyenyewe mtaona.
Kweli eh?
Yaani sisi kuhusu hilo swala la kupikia tunapenda vitu vya faster sana. Si unajua sisi watu wa shughuli kila siku. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye shughuli unapika chakula chako faster, unaondoka. Ukirudi unapika faster, unakula. Yaani vile vitu faster. Mkaa pia vile vile unakuweka vitu slow slow sana kwenye mapishi.
Ishawahi kutokea katika maisha yako mkaa ukaweza kukuathiri kwa kiasi kikubwa?
Sana.
Kivipi?
Mkaa uliniasili siku zote. Siku moja nilitembelewa hapa na wakwe zangu. Nilipotembelewa na wakwe zangu nimeenda kununua mkaa. Ule mkaa nilienda kununua, kumbe umeloa. Bibi nikapika kwa matashtiti yote Damariam jikoni.
Mbwembwe zote mjini.
Mbwembwe zote nikazimaliza, viungo vyote nilivyomaliza, kilichotokea ubwabwa hujaiva.
Du.
Mbichi unatafunwa kando umetoka kulowekwa. Ile kitu iliniathiri sana. Na hiyo pia kingine pia vile vile. Siku ile kulala na njaa na kingine wakwe zangu kula ubwabwa mbichi. Kile kitu kiliniuma sana. Mwenyewe nilinunua nyama, mume wangu alijitahidi kuandaa vitu, nikanunua nyama mwenyewe nipike wale wafurahi. Niliona aibu nikaenda kupiga goti, jamani nisamee mkao umenisumbua, lakini haikuwa dhamira yangu kufanya vile.
Lakini hapo unajuza ningekuwa na gesi.
Ningekuwa na gesi, yani mbona ningewapikia vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana mimi gesi naipenda sana na nazidi kuhamasisha wanawake wenzangu, yani watumie nishati.
Hii ni nishati safi ya kupikia.
Nishati safi ya kupikia.
Nikupe hongera.
Asante sana Damariam.
Kuna siku ulizungumza kwenye redio ulisema mimi napika pilau nalipika. Na mimi hapa nilipokuwa naendelea kula kweli nimeamini pilau nzuri, chakula kitamu. Sasa nikasema hebu niwekee kwanza tumalize kipindi afu ndo nitakula.
Damariam, ngoja nikufunikie hapa.
Mbujeje, kwanza naomba nikupe hongera ya chakula kwa mara ya pili.
Asante Damariam, asante sana.
Chakula ni kizuri sana na ni kitamu.
Asante Damariam.
Uliniambia umepika na umepika kwa kutumia gesi lakini umepalia kwa kutumia mkaa.
Yes.
Lakini wali huo huo unaweza kwa kutumia gesi na ukapata matando. Ehe, kwa mfano wakati unapikia yani unaweza ukapata matando na ukapata na ukoko.
Ndio.
Unapunguza moto wako kwa kiasi, Alafu unafunika. Wakati unafunika, yani si tayari umeshakigeuza chakula, hauna haja tena kukigeuza tena.
Sa
Unafunika, unaacha vile vile kwa muda kidogo.
mrefu kidogo.
Ukija kuangalia juu utakuta ule wali juu pale umeweka matandu na huku chini umeweka ukoko, lakini moto unaupunguza.
Kuna matando, ukoko
Kwa sababu watu wengi wanajua yani kwenye kupikia gesi huwezi kupunguza. Hapana, ukiona chakula chako kimeshaiva unapunguza moto. Kwanza utapata chakula cha moto, pili hayo matandu unayotaka pia unaweza kuyapata, lakini unapunguza moto, unaweka huu moto kwamba chakula changu kimeshaiva na tayari kinatakiwa kiliwe kwa muda wowote, wakati wowote, lakini nataka kiliwe chakula changu kiwe cha moto na ili niwe na matandu, unapunguza moto.
tapata
Ule moto unapunguza, kwanza gesi haiendi. Lakini pili, wakati unapika unaangalia sufuria ambayo unaweza kupikia. Kwa mfano kama hapa mimi nimekuta umepikia sufuria hii kubwa na nikiangalia huu mtungi ni mdogo. Na imani kabisa kwamba unasema hapa gesi lazima itumike kubwa, kwa sababu unapopikia hii moto ule unaouweka, yani unatafuta kama hii unatafuta jiko ambalo linaloendana na sufuria kama hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba unapotaka kutumia gesi lazima uhakikishe moto wako ambao umeuweka ni size ambao una uwezo wa kuivisha chakula bila shida. Lakini pia gesi yako haiwezi kwenda kwa haraka, yani ikaisha kwa haraka, kwa sababu tayari umeshaweka ile size ambayo ya sufuria yako na tayari unakuwa umeshaandaa vitu vyako vyote ambavyo unapotaka kupika.
kwa haraka.
Na ndio maana wanakwambia hivi, unapotaka kupika unaandaa kila kitu. Kwanza nilifurahi kama hapa nimekuta wewe umeshaandaa mchicha wako, kila kitu ni kuwasha jiko na kuanza kupika na kuweka size yako ya moto ambao unaweza kujitosheleza katika hili. Lakini sasa kuna kitu nataka pia tuwekane sawa kwamba inawezekana kweli umesifia gesi ina uwezo wa kupika kwa wakati na gesi haichafui mazingira, lakini je, kuna changamoto gani ambayo inayotokea kwa wananchi ukiwa wewe ni mmojawapo kwa matumizi ya nishati safi?
Kwanza kabisa Damaliam, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kusema asante kwa kunipa elimu hiyo ya ukoko na matando. Nasema asante sana.
Nashukuru.
Moja. La pili, changamoto ipo hivi kwamba sisi wenyewe tunatakiwa umakini unahitajika. Umakini wa vipi? Mtu utakuta mtu kibiriti kaweka magharibi, jiko liko mashariki, anawasha ile gesi inaondoka tu, inaondoka, afu baadaye anakuja kuchukua kiberiti. Jinsi inavyosemekana, wanasema kwamba ile gesi iki nani ukiwasha bila kuwasha na kiberiti inaenea ndani. Ukija kuwasha inawezekana ndani mkapata mlipuko. Kwa hiyo natakiwa kiberiti unacho karibu na gesi yako unayo karibu, ukiwasha, ukifungua gesi na kuwasha hapo hapo, umakini wao ambao unahitajika sana. Na kingine kwenye kukaza kwenye kile kidude, ukishamaliza gesi unatakiwa uweke kidude kile tena unakibadilisha juu. Tunatakiwa tukaze kile kidude ili tupate urahisi wa kufunga na kufungua vizuri. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, kwa kumwogopa Mungu, toka nimeanza kutumia jiko la gesi bado sijapata changamoto ya kuniathiri au ya kunizuru.
Oh.
Ila wapo wanapata, wengine kwa bahati mbaya, wengine ndio kama hivyo kwa kujisahau.
Anawasha, inatoka, anaenda kutafuta kiberiti.
Anawasha inatoka, anaenda kutafuta kiberiti. Kwa hiyo hiyo haitakiwi hivyo.
Mimi nakushukuru sana.
Mimi nasema pia asante sana Damariam, asante kwa kunitembelea Uswahilini kwetu.
Asante.
Asante sana. Mimi nilikuwa najua yani huwezi kuja huku, yani sikuamini kabisa kama utaweza kuja.
Mimi napenda napapenda huku kwanza mazingira yake mnavyoishi, yani nafurahia.
Ndio.
Leo jioni hauna shughuli?
Leo jioni ipo, kuna rafiki yetu anaitwa Epi Makuku, leo ana birthday, ila birthday yake ni tunanunua tu vijola vyetu 6,000, alafu tunatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya vinywaji, tunakunywa vinywaji vyetu pale tunafurahi, lakini sherehe rasmi ataifanya mwakani.
Nashukuru sana.
Na mimi nasema pia asante sana.